Naomba usinipige. Mimi na maisha magumu, mamangu kafariki, babangu kafa, mimi ni yatima. Kila siku nakuja kuomba hapa msaada kwako, nakuja kulala kwako, sina sehemu ya kulala. Naomba usinipige.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kama wewe ni yatima na umeona uyatima wako, nyumba yangu ndio nyumba ya kulea watoto yatima. Naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga tena kwenye nyumba. Kama mama yako alifariki, kamtafute huko mabarabarani na sio kwenye nyumba yangu tena. Wewe toka, toka.
Mwema sana mama yangu, I love you mama. Sina cha kukulipa mwanao zaidi ya kukuombea mema, na mzigo ulotwishwa ukwacha
Hivi kuanzia lini nimeanza kupata ugeni nyumbani kwangu tena bila taarifa? Alafu nani amewafungulia geti? Sinawauliza. Sasa sikieni, naomba mgeuze milonjo yenu ko mrudi mlipotoka. Sitaki kuona ndani ya nyumba yangu. Mnanitia kichefuchefu.
We. Hebu koma kabisa. Koma kabisa. Wewe unafikiri unaongea na watu wenzio? Tumekuja hapa kumwangalia Mr. Thomas. Hii nyumba ambayo unajidaia ni mali ya kampuni, sawa? Na kampuni ni ya kwangu mimi. Kampuni imetoa hii nyumba ili Mr. Thomas aishi vizuri na familia yake, lakini kinyume na hapo wewe unafukuza watu wanatangatanga tu nje huko. Tabia za wapi hizi? Kwanza Mr. Thomas yupo?
Hayupo.
Haya, namba zake zote za simu tunazijua sisi hazipatikani. Naomba namba zake zingine ambazo kama zipo.
Sina hata namba yake nyingine. Na sijui alipoenda.
Mama, sio na wasiwasi. Ngoja nikamwangalie sehemu ambazo Mr. Thomas huwa anapenda kushinda. Sawa? Nitajua nitakapompata. Nitazunguka nitampata kwa hizo sehemu ambazo huwa mara nyingi anapenda kwenda. Sawa? Ah, nyewe nisubirini, nakuja.
nao daima uliniombea mema mama, kwa muda ulisubiri sana, matatizo yakabiri mama, japo kuna wengi walikutukana, ulipambana au kukata tamaa kwa ajili ya mama. I love mama, I love mama, I love you mama, I love you mama.
Nyie ngedere nyie. Mmesahau nini hapa nyumbani kwangu mpaka mmerudi tena? Msiniangalie kwa sura zenu za huruma. Mimi sio mtu wa msaada, mnajua eh? Mmesahau nini hapa kwangu? Yaani sijui kwa nini mmeungwa na ndugu kama nyie na mama kama wewe. Muone mama, sura yako imepooza wewe kama uji wa mapande. Na wewe naye umesahau nini? Au umekosa sehemu ya kwenda kujiuza? Uje ung'ang'anie kwa nyumba kakako? Sasa kwa taarifa yenu sikizeni niwaambie ili mnielewe kitu hiki, kitu kimoja. Hii nyumba sasa hivi mmiliki ni mimi na sio ndugu yenu huyo Thomas. Mmiliki ni nani? Ni mimi. Mmenielewa eh? Hii nyumba mmiliki ni mimi, sasa hivi ndio namiliki hii nyumba, sio Thomas. Naomba mweke akilini. Sasa subirieni.
Hivi wewe, yule si kama mamako mzazi? Si kama mamako mzazi yule? Kwa nini unamchukulia poa kama mtoto wako ulomzaa mwenyewe? Jua sijapenda. Yule ni mama amekuzalia mume wako. Leo hii unalinga unatamba hapa kwa sababu ya yule mama. Bila mama usingempata huyo mume unayemlingia. Sasa nakufunza leo, iwe mwanzo na mwisho. Wewe.
Ulisubiri sana, matatizo yakabiri mama, japo kuna wengi walikutukana, ulipambana au kukata tamaa kwa ajili ya mama. I love mama, I love mama, I love you mama, I love you mama, I love mama, I love.
Mwenyezi Mungu, umeniletea mwanangu Thomas ili akawe msaada kwangu, lakini kama ni husda za wanadamu ndizo zilizomfanya mwanangu abadilike hivi, ziwarudie wenyewe. Naomba unirudishie mwanangu. Mungu, nirudishie mwanangu, nirudishie mwanangu, nirudishie mwanangu.
Mama! Mama, niko hapa mwanao. Mama, uko wapi? Boda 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 boda. Boda boda. Samahani sana. Hivi kutoka hapa mpaka Makongo Juu ni bei gani?
40,000 brother.
40,000? Mimi nitakupa 50,000, nipeleke kwa mama yangu. Nipeleke. Nitakupa 50,000, sawa?
Kwa muda ulisubiri sana, matatizo yakabiri mama, japo kuna wengi walikutukana, ulipambana au kukata tamaa kwa ajili ya
Mwenyezi Mungu, nirudishie mwanangu. Nifanye nini mimi mpaka mwanangu Thomas arudi? Mungu nisaidie mimi. Nisaidie Mungu mimi. Mwenyezi Mungu nisaidie. Nisaidie mimi mwanangu arudi.
Mama, Thomas hajawahi kudharau hata siku moja. Na Thomas mwanao anakupenda sana. Ila ni husa za binadamu ndizo zilizombadilisha. Ila usijali. Huyu ulomlilia atakupa majibu yako na mwanao atarudi. Nenda kakae na wanao, uwabembeleze. Subiri majibu kutoka kwake.
Kwa muda ulisubiri sana, matatizo yakabiri mama, japo kuna wengi walikutukana, ulipambana au kukata tamaa kwa ajili ya mama. I love mama, I love mama, I love you mama, I love you mama, I love mama, I love mama, I nakupenda sana.
Kwa nini mmekaa nje mama getini?
Tuliingia ndani lakini mke wako ametufukuza, ametuambia tutoke nje.
Amewafukuza? Mama wawili! Mama wawili! Mama wawili! Yeah. Mama wawili! Mama wawili!
Mama! Mama, njoo nisaidie.
Bosi! Bosi, bora umekuja bosi. Njoo. Bosi. Huyu mwanamke ni ibilisi. Bosi, huyu mwanamke hafai. Mama wawili. Huyu ni mama yangu. Mama yangu mzazi. Umediriki kuleta ushetani wako. Huyu ni mama yangu. Bosi, naomba uniache nifanye ninachotaka kukifanya. Sasa wewe, naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kitu chochote kutoka kwako. Sitaki A, sitaki B, sitaki C wala Z. Kuanzia sasa itabaki historia kwamba ulikuwa ni mwanamke wa Thomas. Wale watoto wangu nitawahamisha shuleni, nina imani watasoma na watakuwa na maisha yao mazuri. Bosi wangu, huyu mwanamke na huyu mama yake shetani mwenye mabaka matatu, wewe na mama yako sitaki kuwaona kwenye nyumba yangu. Nisubirini hapo.
Tuondoke mwanangu, hapa tutakufa.
Mama, nisamee sana mama yangu, Sidhani kama haya ilitokea kwa makusudi yangu. Mimi ni binadamu, niliteleza nikanaswa kwenye mtego wa panya. Lakini pia huyu Mungu ambaye alisimama na mimi kukumbuka wema wako ulionifanyia mimi kipindi bado nipo mdogo mpaka nikafikia umri huo, nikaoa, nikakutunza mama yangu. Sema bahati mbaya ilitokea katika machaguo ya ndoa yangu, badala ya kuoa mwanamke nikaoa shetani. Naomba nisamehe sana mama yangu kwa aliyotokea, lakini nitajitahidi kumwomba Mungu hili lisijirudie tena mama yangu. Nakupenda sana mama yangu. Mungu atusaidie. Bosi, na imani umekuwa na mama kipindi hichi cha shida.
Naam.
Nisamehe sana, nilikuwa sijitambui kweli. Nilikuwa sijitambui bosi wangu. Mimi nakushukuru pia. Nakushukuru sana.
Mr. Thomas, duniani kuna changamoto nyingi nyingi sana,
Naam. Ndio.
karibu kila sehemu, na kwenye ndoa nao kuna changamoto zake uliyoyapitia, nadhani watu wote wanaelewa. Sasa kinachotakikana ni kwamba Mwenyezi Mungu akujali upate mwanamke aliye mwema ili mambo yako yaendelee. Ukipata mwanamke ambaye yuko sahihi, kitakachotokea hata maisha yako yatakuwa yamerahisika, hayatakuwa magumu hivyo, kwa sababu atakuwa anakupa ushauri unaotakiwa, atakupa furaha na faraja, na wewe utakuwa umekaa vizuri na familia.
Ni kweli.
Kwa hiyo misingi ya yote ni kuendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata hali iliyofikia sasa hivi kwa kweli hatukuamini, hata mama pale anaweza akawa shuhuda
Ni kweli kabisa baba.
kuamini kama unaweza ukafika siku moja ukaja kwenye sensi zako kutambua yule ni mama, hawa ni wadogo zako, wakaweza kurudi nyumbani, maisha mengine yakaendelea. Kikubwa tu kumbatia familia yako. Kama unavyojua hapa, kama unavyojua duniani, hazina ya uhakika ni kuwekeza kwa watu wako wa karibu, na imani watoto wakija utakaa nao vizuri sawia, si ni wakubwa saizi?
Wana miaka 10 10 sasa hivi.
Kaa nao vizuri, waelewe tatizo lililopo, wakubaliane nalo, basi maisha yaendelee. Kikubwa tu nikutakie kila la heri kwenye maisha haya mengine.
Nitamuombea kwa Mungu mwanangu apate mwanamke sahihi alo mwema. Ni bora alipolifukuza lile shetani.
Lakini bosi, nilivyofika pale nimemkuta huyu hapa getini.
Kaka, bosi ulinifukuza mwenyewe kaka.
We, we kimya.
Sasa kaka, lakini unanifukuza kisa mwanamke yule kaka, unanifukuza mimi kaka.
Unaongea na Sikiliza mdogo wangu. Nimeongea mara ngapi kuhusu kumheshimu shemeji yako?
Lakini kaka,
Kimya! Naongea na wewe unaongea. Nimekwambia mheshimu kama shemeji yako. Sasa yeye anaongea na wewe unaongea. Kwa hiyo tumemuoa watu wawili humu ndani, si ndivyo? Sasa sikiliza, kuanzia sasa hivi nataka umfuate mama yako kijijini. Hebu pita, sitaki kuongea sana. Toka, nenda huko. Utajua mwenyewe huko. Kila siku naongea, naongea. Kwenda huko kwa mama yako kijijini.
Ni wewe ulinifukuza kaka mwenyewe.
Okay. Na huyu
Si alitufukuza wifi, alitufukuza mimi na Sasha.
Hebu tokeni mwambie, mimi king'ang'anizi. Hebu ondoke. Mnang'ang'ania nyumba kama ya kwenu hii. Mna king'ang'anizi, mtafikiri mmezaliwa humu.
wewe na Sasha. Na nile shetani ndio likufukuza. Bora tumefoliondoa.